MKAZI wa Kitongoji cha Mabatini, wilaya ya Nkasi mkoani Rukwa, Bwana Kennedy Fumpa mwenye umri wa miaka 37 amekamatwa kwa tuhuma za kumuoa mwanafunzi wa darasa la tatu baada ya kulipa mahari ya shilingi 330,000 pamoja na nguruwe mmoja. Mwanafunzi huyo mwenye umri wa miaka 11, jina limehifadhiwa, alikuwa darasa la tatu na alilazimika kuacha shule baada ya bibi yake aliyekuwa akimlea kupokea mahari hiyo hivi karibuni na mjukuu wake kuhamia kwa mwanaume huyo ili wakaanze maisha ya ndoa na mume wake. Akizungumza na mwandishi wetu, mwenyekiti wa kitongoji hicho Godfrey Kalungwizi amesema kwamba serikali ya kijiji ilipata taarifa kutoka kwa uongozi wa shule kuwa mwanafunzi huyo amekuwa mtoro shuleni kwa muda mrefu, ndipo jitihada za kumtafuta zikaanza. Alisema baada ya jitihada za uongozi wa kijiji kumtafuta mwanafunzi huyo na kumbana bibi aliyekuwa akimlea, alieleza kuwa alikwisha pokea mahari ya mjukuu wake na hivyo tayari ameshaolewa. Kwenye maelezo yake alieleza kwamba baada ya kufuatilia walibaini kwamba bibi huyo alimuoza mjukuu wake kwa mahari ya shilingi 400,000, ambapo alipokea shilingi 330,000 taslim na mnyama aina ya nguruwe mwenye thamani ya shilingi 70,000 na kukamilisha kiwango cha mahari alichopangiwa na kumchukua mwanafunzi huyo kama mke wake. Naye mwalimu mkuu wa shule aliyekuwa akisoma mwanafunzi huyo Josephat Joseph amesema kwamba mtoto huyo alikuwa hahudhurii masomo na kwamba akaorodheshwa katika wanafunzi watoro wa muda mrefu mpaka uongozi wa shule ulipotoa taarifa kwenye serikali ya kijiji na kukamatwa akiwa tayari ameolewa. Kwa upande wake, mkuu wilaya ya Nkasi Peter Lijualikali amethibitisha tukio hilo la kukamatwa kwa mtuhumiwa huyo ambapo alikamatwa Oktoba 15 mwaka huu na kwamba polisi wanaendelea na uchunguzi, utakapokamilika atafikishwa mahakamani. Aidha, aliongeza kwamba hichi ni kitu kisichokubalika ni kumbadilisha mtoto wa kike na nguruwe, na sheria ya kumlinda mtoto ipo wazi, hivyo akataka vyombo vinavyosimamia sheria vifuate mkondo wake. Kwa taarifa zaidi ni kusihi sana mpendwa mtazamaji wa Global TV, tufuatilie kwenye mitandao yetu. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.